Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Ndugu Waislam, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Naam, tupo katika kumbukumbu ya shahada ya Imam Muhammad al-Jawad alayhi salam. Hivyo tunawapa mkono wa pole mashia wote duniani kwa kuondokewa na imamu wao, imamu kipenzi, imamu ambaye kwamba amedhulumiwa, imamu ambaye kwamba amepitia ugumu. Allah subhanahu wa ta'ala walipe ujira ulio mkubwa na wape tawfik ya kuweza kwenda kukutana na imamu wenu huyu ambaye kwamba ni Muhammad al-Jawad alayhi salam. Na katika sehemu hii ya tatu tuligusia ya kwamba Ma'mun alimuita imamu katika mji wa Baghdad ambao kwamba ni nchi ya Iraq kwenda kumkutanisha na maulama wa kizama hizo. Hivyo imamu alionyesha kwamba yeye ni imamu, wala sio masala ya kudai bila ya kuwa na uwezo wa anachokidai. Masala ya kielimu na yamepokewa kutoka kwake, masala ya kiakida, masala ya tafsiri ya Qur'an, masala ya kifiki, tena masala mbalimbali. Na alikuwa akiendesha ishkalati zote ambazo kwamba ilikuwa baba yake akipelekewa na yeye pia alikuwa akipelekewa na akiweza kuziweka wazi. Lakini baada ya Ma'mun kumtaka imamu kwamba amuoe binti yake, yani Imam al-Jawad alayhi salam anamuoa binti ya Ma'mun, Imamu aliweza kufanya hivyo kwa ajili ya sahali ya kuweza kufanya dhurufu iwe rahisi na mazingira yawe salama, aweze kufanya tablighi katika njia salama. Na hii ni falsafa, ni moja wapo ya akili ya kwamba ukiona jamii inasumbua katika masala yako ya kidini na masala yoyote kwa ujumla, ikiwa na uwezekano wa kuweza kuweka alaka katika jamii ile ili wewe upate usalama, inatakiwa kufanya hivyo kama alivyofanya al-Imam al-Jawad alayhi salam. Baada ya kumuoa binti wa Ma'mun ambaye kwamba anajulikana kama Ummul Fadli, baada ya hapo Ma'mun aliweza kuaga dunia na uongozi wa Banu Abbasi ukachukuliwa na bwana mmoja anajulikana kama Mu'tasim. Mu'tasim aliendeleza chuki dhidi ya imamu, akaendeleza fitina, akawa anataka kummaliza imamu kwa kila namna ile. Lakini imamu bado ni barobaro sana, bado ni kijana sana, lakini anapitia mambo ambayo kwamba ilikuwa ni magumu katika upande wa imamu. Wakati imamu alipoitwa na Mu'tasim katika nchi ya Baghdad, kulikuwa na suala moja ambalo kwamba lilizuka, na hili suala hili ndio tatizo la Imam al-Jawadi alayhi salamu kuwekewa sumu. Kulikuwa na bwana mmoja ameiba, ilikuwa ni mwizi. Maulama wa Mu'tasim wakasema kwamba kijana huyu ama bwana huyu anastahiki kufa, lakini Imam Muhammad al-Jawadi alayhi salam akasema la, huyu mtuhumiwa bado kwamba imethibitika hukumu yake ni kukatwa mkono wala sio kuuawa. Yule bwana mmoja ambaye kwamba ni Ibn Daud ambaye kwamba alikuwa ni miongoni mwa wasomi wakubwa, akafedheheka na akazalisha chuki kwamba kijana huyu mdogo inakuwaje anapinga amri yangu mimi na kuweka hukumu nyingine. Alifedheheka na akaweza kumshawishi Mu'tasim kwamba lazima huyu kijana auawe. Kwa hiyo historia inaonyesha kabisa kwamba kifo cha Imam al-Jawad alayhi salam kimetokea na fitina cha huyu Ibn Daud kumwambia al-Mu'tasim kwamba waungane katika kumaliza Imam. Hapa kuna riwaya mara mbili. Riwaya ya kwanza inasema kwamba Mu'tasim mwenyewe ndiye aliyemwekea Imam sumu, lakini katika riwaya ya pili inaonyesha ya kwamba Mu'tasim aliungana na Jaafar, ambaye kwamba Jaafar ilikuwa ni kijana wa Ma'mun. Hivyo Jaafar kupitia Mu'tasim waliweza kupanga na kumuhusisha mke wa Imam Muhammad al-Jawad alayhi salam, ambaye kwamba ni Ummul Fadl na ni dada ya huyu Jaafar, kwamba waweze kumwekea sumu imamu kwa sababu imamu ana mpango wa kumfedhehesha huyu mke wake. Kwa hivyo wakamtia maneno mpaka mke wake akaingia katika roho mbaya dhidi ya imamu. Sasa hapa ndio riwaya ya pili inaonyesha kwamba imamu aliyekewa sumu na mke wake ambaye kwamba ni Ummul Fadl, na riwaya ya kwanza inasema la, ni Mu'tasim ndiye aliyeweza kumwekea sumu imamu. Lakini Sheikh Al-Mufid aliweza kupokea tukio hili la wafati ambaye kwamba shekhe huyu alifariki katika mwaka wa 413 Hijiria, lakini hakuweza kulielezea suala hili kwa kipana. Lakini Al-Mas'ud ambaye kwamba alifariki mwaka wa 330, mwaka wa 346 Hijiria, yeye analiweka wazi zaidi, anasema kwamba kifo cha Imam Muhammad al-Jawad kilitokea kwa kuwekewa sumu na mke wake Ummul Fadli. Lakini kuna maneno hapa ama biati hizi amezipokea ambazo kwamba ni maneno akiashiria Ummul Fadli jinsi alivyojuta. Anasema laqad nadamat Ummul Fadli ba'da hadha al-amal nadaman adhima wa bakat bukaan shadida, ni kwamba baada ya kumwekea sumu imamu ambaye kwamba ni imamu mtakatifu, imamu tahara, imamu mcha Mungu, imamu ambaye kwamba hana kosa na mtu yoyote, hana chuki na mtu yoyote, lakini kwa siasa na fitina kutoka kwa ndugu yake na Mu'tasim akaweza kuwasikiliza na kumwekea sumu imam, na wanasemekana kwamba aliyekewa katika tunda la embe. Lakini haya ni miongoni mwa mambo ambayo kwamba amepokewa, lakini alimuhimu kwamba imamu aliyekewa sumu na mke wake Ummul Fadhli. Hivyo baada tu ya kumwekea sumu mwanamke huyo akawa ni wakulia akisema kwamba najuta kwa kosa ambalo kwamba nimelifanya la kumuua kijana ama mjukuu wa Muhammad bin Abdillahi salawatullahi wasalamuhu alayhi. Lakini kipi ambacho kwamba tunajifunza katika maisha ya imamu huyu kwa muda wa miaka 25 ambao kwamba ameishi katika dunia hii, au kwa muda wa miaka 17 ambao kwamba yeye alikuwa khalifa? Cha kwanza tunajifunza ya kwamba Imam al-Jawad alayhi salam alikuwa ni mtu ambaye kwamba ni mcha Mungu, ilikuwa ni mtu ambaye kwamba ana juhudi na kupambana. Ndio maana baada ya mazingira kuwa magumu ya kitabligh, lakini alilazimika kuweka mawakala, na vile vile alikuwa akiandika makala mbalimbali ili kuwafikia mashia ya kwamba makala haya na maswali yao pia alikuwa akiuliza kupitia mawakala. Imamu alikuwa akiyafanyia kazi haraka haraka na kuwafikia mashia wale na kufaidika. Kwa hiyo alifanya juhudi ya kwamba kila sehemu inaweza kupata ile ambalo kwamba inastahiki. Ya pili, alitawakali kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya kwamba licha kwamba mazingira ni magumu, lakini tawakkul, ametawakali kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuwa na busara pia, ili aweze kuishi na viongozi hawa wa Banu Abbas ambao kwamba walikuwa ni viongozi wabaya, lakini akawa na busara na hekima mpaka akawa amefanya kazi kubwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na watu wakaendelea, na akathibitisha kwamba yeye ni imamu wa tisa miongoni mwa wale imamu 12. Na la mwisho ni kwamba imamu alikuwa na sabr, alikuwa na subira kwa yale ambayo kwamba yalimkuta katika dini, kwa kupigania dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na inshallah Mwenyezi Mungu aweze kutulipa jaza njema, Mwenyezi Mungu aweze kutukutanisha na maimamu wetu 12 siku hiyo ya Kiyama, na Mwenyezi Mungu amdhihirishe Imam Muhammad al-Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif, ili kuja kusimamisha uadilifu na kusimamisha haki na kuwainua waliodhulumiwa. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.